Majina anaitwa Morris Makarios, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Historia ya Wamarekani weusi inasikitisha na kuumiza sana. Ni pana kuielezea, lakini cha kujua ni kwamba baada ya utumwa kukomeshwa huko Marekani kwa kile walichokiita 13 Amendment, kukawa na mabishano kuhusu hatima ya watumwa wengi waliofichwa na kuwa huru. Kundi moja lilibishania ukoloni ama kwa kuwarudisha watumwa nchini kwao barani Afrika ili waunde nchi yao wenyewe. Mwaka 1962 rais wa wakati huo wa Marekani Abraham Lincoln alizitambua nchi za Haiti na Liberia, akitumai kufungua njia za ukoloni na kuwamwaga Waafrika wengi waliokuwa Marekani ambao kwa wakati huo walikuwa sio watumwa tena. Congress ilitenga dola 600,000 kusaidia mpango huu. Mpango huu haukufanikiwa, hivyo Wamarekani wengi weusi wakabaki Marekani. Mbadala wa mpango uliofeli ni kuweka njia ya wazi ya utengano ulioidhinishwa kisheria ukijulikana kama Black Horse na Jim Crow. Kupitia mifumo hii ya kisheria ya unyonyaji isiyokuwa na utu na huruma, Wamarekani wengi weusi waliendelea kutengwa, kubaguliwa na kupunguzwa katika ufikiaji wa huduma mbalimbali za kijamii, ikiwemo ni makazi, elimu na fursa za kijamii, kiuchumi. Walipitia maisha magumu ya kupigwa na polisi na kuteswa ovyo. Mfululizo wa matukio mengi ya kibaguzi katika shule, katika vituo vya usafiri, huduma za afya, makazi, ajira na fursa za kiuchumi, kibiashara, na ile hali ya kupigwa hovyo ukapelekea kuibuka kwa wanaharakati wenye hali na itikadi chanya za kuchochea harakati za kupigania haki ili kumkomboa raia ambaye ni Marekani mweusi dhidi ya ubaguzi mbaya na unyonyaji unaofanywa na wazungu ambao wenyewe walijiona ndiyo jamii ya wanadamu wenye hadhi ya juu kuliko mtu yoyote. Katika hatua za mwisho kabisa tulimuona Malcolm X katikati ya mapambano ya jamii watu wa Marekani weusi, ikishuhudia kuibuka kwa kijana mwingine mpambanaji mwenye hali na mpigania haki aliyejulikana kwa jina la Martin Luther King Jr. Martin Luther King na Malcolm X ni watu wawili wakubwa katika historia ya mapambano dhidi ya chuki, ubaguzi, uonevu wa wazungu kwa Wamarekani weusi. Makala ya leo si kwa ajili ya Malcolm X. Makala ya leo itazunguka na kuangazia historia ya Martin Luther King Jr. hadi pale umauti wake ulipomkuta. Hivyo basi, kaa nami, tega sikio lako ili uweze kusikia historia ya kusisimua ya Martin Luther King Jr. Maneno yake ya mwisho yaliwaliza wengi, ni kusema kwamba mwanaharakati huyu alikuwa anajua kabisa mwisho wake na ni nini kitamkuta. Ni sawa na kusema alijitabiria kifo. Pengine ilikuwa ni maneno magumu sana ya kuyatafakari kichwani mwake. Siku kadhaa kabla ya umauti wake, maneno yake yanachoma moyo na ni hisia kali sana. Alisema kwa kifupi sana, maisha marefu yana nafasi yake, lakini sijali kuhusu hilo sasa. Nataka kufanya tu mapenzi ya Mungu, naye ameniruhusu kupanda mlimani, na nimeangalia juu, nimeona nchi ya ahadi, lakini naweza nisifike na wewe. Lakini nataka mjue usiku wa leo ya kwamba sisi kama watu tutafika kwenye nchi ya ahadi, na nina furaha ni usiku wa leo. Sina wasiwasi na chochote, simuogopi mwanaume wowote. Macho yangu yameuona utukufu. Ningependa mtu aje aseme siku hiyo Martin Luther King Jr.
Alijaribu kutoa maisha yake kutumikia wengine. Mwisho wa kunukuu. Yalikuwa ni maneno yake mengi aliyoyaeleza kwa bendi, mwanamuziki aliyetakiwa kuongoza bendi kabla ya tukio la jioni mwaka 1968. Martin Luther King alisikika akisema, "Bendi, hakikisha unayacheza, yacheze vizuri sana maneno yangu, inachoma moyo." Maneno hayo yaliwaliza maelfu ya Wamarekani siku ambapo walikuwa wakimpumzisha kwa amani mwanaharakati huyo, kiongozi wa kidini. Ilikuwa ni majonzi makubwa na huzuni ilitanda siku hiyo. Kwa nini auawe kikatili kwa mambo mazuri aliyoyafanya? Kwa nini ifikia hatua hii kumpoteza shujaa na mwanaharakati mashuhuri aliyesimama kwa ajili ya uonevu na ubaguzi wa Wamarekani weusi? Ni swali ambalo mtu yeyote anaweza kawa anajiuliza. Tunachoamini ni kwamba historia ya kile alichokifanya na kukipigania na kukipandikiza miongoni mwa watu, mapambano yake ya kijasiri ya kujitolea inaweza ikawa ni sababu ya umauti wake. Kwa ufupi, Martin Luther King Jr. alizaliwa katika mji wa Atlanta Januari mwaka 1929 na kupewa jina la Michael Luther King. Ni mmoja wa watoto watatu wa Martin Luther King Sr., mchungaji wa Ebenezer Baptist Church, na mama Alberta Williams, mwalimu wa shule aliyepewa jina la Martin alipokuwa na miaka 6 tu. Toka hapo akatambuliwa kama Martin Luther King Jr. Baada ya kusoma shule ya upili, alijiunga katika chuo cha Morehouse huko Atlanta mwaka 1944 baada ya kupokea shahada yake ya kwanza mwaka 1948. King alihudhuria seminari ya kithiolojia ya Crozer huko Chester. Aliendelea na alimaliza kozi ya udaktari mwaka 1953. Martin alikuwa ni mtu msomi sana. Akiwa ameoa tayari wakati huo, King alirejea na mchungaji wa kanisa la Dexter Avenue Baptist Church, Montgomery, na huko ndiko aliweka alama yake ya kwanza kwenye harakati za kutetea haki za kiraia, yani Civil Rights Movement. Kwanza kabisa alianza na kuhamasisha jamii ya watu weusi ili kususia hali ya kibaguzi na ya kinyanyasaji ndani ya usafiri katika mabasi ya jiji katika siku 382, yani boycott the Cities Bus Line. Hali hii ilimpelekea kukamatwa na kukumbana na unyanyasaji na ukatili, ikiwa ni pamoja na kulipuliwa nyumba yake. Njia hii ya kuchochea mgomo ilizaa matunda. Hatimaye makamu wa Marekani au makao makuu ya Marekani ilitangaza sheria mpya ya kutengua kifungu cha kutenganisha mabasi ya usafiri kwamba haya ni kwa ajili ya watu weusi na haya ni kwa ajili ya watu weupe, yani wazungu. Sheria mpya ikafanya kuwepo kwa usawa katika usafiri na matumizi ya jiji ukawa haueni. Ikiwa kama shujaa wa kitaifa na muhusika wa haki za kiraia ambaye ana umuhimu unaoongezeka siku hadi siku, King aliwakusanya pamoja viongozi kadhaa mwaka 1957 na kuweka rasmi misingi wa ushirika ambao sasa unajulikana kama SCLC, yani Southern Christian Leadership Conference. King alichaguliwa rais wa muungano huo na punde si punde akaanza kusaidia jamii za watu wengi sana kuandaa maandamano ya wenyewe dhidi ya ubaguzi na ukatili wa watu weupe. Kadri alivyozidi kuwa maarufu kutokana na hali ya nia yake ya kujitolea kwa ajili ya kutetea Wamarekani weusi, ndivyo hivyo alivyozidi kuwakera na kuwaumiza wanaounga mkono ubaguzi. Maadui walizidi kuongezeka, na hii ilikuwa si nzuri kwa Martin Luther King. Toka mwanzo kabisa alipofanya maamuzi ya kusimama mstari wa mbele, alikwisha jua madhara yake baadaye ambayo yangetokea, na alikuwa yupo tayari kwa lolote. Kujitolea kwake kwingi hakutasahaulika ndani ya mioyo ya Wamarekani weusi wengi, ambapo hadi leo wanamkumbuka na kumwenzi akiwa katika harakati zake za kutetea haki za kiraia. Cha kusikitisha na kushangaza ni kwamba baadhi ya changamoto na vikwazo kadha wa kadha ambavyo King alikumbana navyo vilitoka moja kwa moja kwa Wamarekani weusi ambao walifikiria njia tofauti za kupigania haki na ubaguzi. Katika miaka ya mwisho wa maisha yake, Martin Luther King alikabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa wanaharakati vijana wa Marekani weusi ambao walipendelea mbinu ya makabiliano, yaani ana kwa ana, ya kutatua mabadiliko. Vijana hao wenye itikadi walishikamana na itikadi za uongozi wa mzalendo Malcolm X ambaye alilaani njia ya utetezi na harakati za Martin Luther King za kutotumia nguvu. Hakupenda jinsi King alivyokataa njia hii, kuona ni ya kihalifu hasa katika michakato ya kukabiliana na ukandamizaji unaoendelea kutesa Wamarekani weusi. Ni kweli kwamba wote wawili walipigania usawa, kuchochea hali ya kuwepo kwa ubinadamu, lakini wawili hao walitofautiana mbinu tofauti. Huenda mitazamo yao na utofauti wao na malezi yao waliopitia. Martin Luther King Jr. alikulia katika familia ya tabaka la kati na kupata elimu imara sana. Malcolm X alikulia katika jamii ndogo zaidi, katika mazingira magumu ya mtaani. Alikuwa ni kijana aliyeona mengi, alizoea maisha vurugu, ndicho kinachomfanya kufungwa kwenye kesi yake ya uporaji mwaka 1926 hadi mwaka 1952. Katika upande wa shule, Malcolm X alisoma shule za kawaida sana zisizokuwa hata na vifaa na mitaala mizuri. Martin Luther King Jr. siku zote alikuwa akipinga vurugu katika maisha yake yote, na aliamini kutumia njia zisizo na vurugu na maandamano, yaani amani, tofauti na mawazo na itikadi za mwenzake Malcolm X ambaye alitumia aina yoyote ya maandamano, iwe ya heri au ya shari, jino kwa jino, ili mradi tu jambo alilolipanga likamilike. Je, Martin Luther King Jr. alifanya nini? Ni nani? Endelea kubaki nami katika makala hii ili uweze kumjua Martin Luther King Jr. hadi kifo chake. Kitu hiki kinaleta mpishano baina ya wawili hawa na ikawa changamoto na vikwazo kikubwa kwa Martin Luther King. Licha ya yote haya, Martin hakurudi nyuma. Licha ya ukosoaji na kukataliwa na Wamarekani weusi wengi, Martin alizidi kusonga mbele, akija na kila aina ya mapendekezo mbalimbali, kitu ambacho kilimpa uungwaji mkono mkubwa na wadau mbalimbali nchi nzima, si vyama vya kitume, vyama vya wanafunzi, vyama vya kisiasa na taasisi mbalimbali zilikuwa zikimuunga mkono. Martin Luther King atakumbukwa kwa kuchochea mabadiliko mengi, mifano mingi ikitoka katika jiji la Birmingham, jimbo la Alabama, wakati wa maandamano makubwa kuhusu usawa na kuajiriwa na kupatikana haki sawa katika stori mbalimbali. Hakuishia hapo, alichochea maandamano mbalimbali ya amani ya siku 5 huko Selma, Montgomery, katika kampeni ya haki ya kupiga kura. King alienda hadi Chicago ambapo alizindua mipango ya kukarabati vitongoji duni na makazi kwa zile familia duni. King aliwavuruga wanasiasa na wazungu kwa sauti yake kuhusu vita vya Vietnam ambavyo viliwaacha Wamarekani weusi waliojitolea kwenda vitani katika dimbwi la umaskini walisahaulika na kunyimwa stahiki zao, hasa baada ya kurudi kutoka katika vita hiyo. Hili liliwakera mahasimu wake wengi, hawakuwa tayari kuteswa na kusumbuliwa na harakati za kijana huyu Marekani mweusi ambaye Tayari alianza kuibomoa misingi yao imara ya unyonyaji na kibaguzi. Haikufika muda mbali, katika majira ya spring mwezi wa 4 mwaka 1968, wakati wa kuandaa maandamano yaliyopangwa hadi Washington kushawishi baraza la Congress na wanasiasa kwa niaba ya maskini. King pamoja na wanachama wengine wa SCLC waliitwa kwa dharura huko ili kuunga mkono mgomo wa wafanyakazi wa usafi na mazingira. Usiku wa Aprili, King alitoa hotuba katika kanisa la Methodist Temple huko Memphis. Katika hotuba yake, King alionekana kutabiri hatima yake. Nafsi yake ilikuwa nzito na pengine alijua nini kinafuata baada ya hapo, au pengine alitaka angalau kuacha maneno ya kukumbukwa maalum kabla ya hatima ya kifo chake. Atakumbukwa hapo nyuma, King alinusurika jaribio la mauaji katika maeneo ya maduka ya viatu Septemba 20 mwaka 1958. Tukio hilo lilithibitisha imani yake kubwa na hatima yake huko mbeleni. Ni jambo ambalo alikuwa tayari kulipokea kwa mikono miwili. Hakika historia ya Martin Luther King inasikitisha na kuumiza sana. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujua kiundani zaidi historia ya Martin Luther King Jr. hadi kifo chake. Tarehe 4 ya Aprili mwaka 1968, akiwa anajiandaa kuondoka katika hoteli ya Lorraine iliyopo mjini Memphis kwa chakula cha jioni nyumbani kwa Samuel Bill Carr majira ya saa 6:05 tu mchana siku ya Alhamis, King alitoka katika ukuta za chumba namba 306 ili kuzungumza na wenzake wengi wa shirika la Southern Christian Leadership Conference. Walikuwa wamesimama katika eneo la maegesho ya magari lililopo chini. Martin Luther King alikuwa katika ghorofa ya pili na alihitaji kuwahutubia kwa ufupi wanachama wengi waliokuwa upande wa chini mwa ghorofa. Muuaji aliyejificha akiwa na sniper alifyatua risasi moja tu iliyosababisha majeraha mabaya kwa Martin Luther King. Muuaji alilenga upande wa shingo na moja kwa moja risasi ile ilileta madhara yasiyoelezeka. Saa moja baadaye, taarifa za kifo chake zilithibitishwa na kutangazwa. James Earl Ray, mzungu ambaye alikuwa na umri wa miaka 40, ambaye ndiye muhusika wa mauaji aliyefanya na kutoroka katika tukio hilo. Lakini hapo baadaye alikamatwa na alikiri kufanya tukio hilo na alifungwa kifungo cha miaka 99 jela. Kutokana na mshtuko na huzuni ya kifo cha King, ghasia zilizuka katika miji zaidi ya 100 nchini Marekani, huku kukiwa na wimbi la maombolezo ya kitaifa. Rais wa Marekani wa wakati huo, Lyndon B. Johnson, aliwahimiza Wamarekani kushirikiana na kushikamana na akatoa siku rasmi ya kitaifa ya maombolezo wa kuadhimisha tarehe 7 Aprili. Pia alitoa wito maalum kwa baraza la Congress kupitisha haraka sheria za kiraia ili kuenzi mawazo na mapendekezo ya Martin Luther King. Rais huyu alisisitiza kuharakisha kwa mchakato ili uweze kuingia kwenye baraza la wawakilishi kwa mjadala. Rais huyu aliita mchakato huu kuwa ni urithi unaofaa kwa ajili ya kumbukumbu ya Martin Luther King Jr. Aprili 11, Johnson alitia saini ya sheria ya haki ya makazi, sehemu kuu ya sheria ya haki za kiraia ambayo inakataza ubaguzi kuhusu uuzaji na ukodishaji na ufadhili wa nyumba kulingana na rangi, dini, asili ya kitaifa au jinsia. Hadi leo tukio hili linachukuliwa kuwa ni ufuatiliaji muhimu wa sheria za haki za kiraia. Coretta Scott King, mjane wa marehemu, walijiunga na maelfu katika maandamano Memphis ya kumuenzi Martin Luther King na kusaidia maandamano ya amani ya wafanyakazi na usafi wa mazingira kupata haki zao. Ibada ya mazishi ya King Ilifanyika siku iliyofuata huko Atlanta katika kanisa la Ebenezer Baptist. Ilihudhuriwa na viongozi wengi wa kitaifa akiwemo makamu wa rais Hubert Humphrey, kama ilivyokuwa kwa mwenzake Malcolm X ambaye aliuawa na kupigwa risasi Februari 2021, Februari 21 mwaka 1965. Martin Luther King alifuta nyayo zile zote, naye aliuawa kwa kupigwa risasi. Wawili hao watakumbukwa kwa mambo mengi na mazuri na makubwa walioyafanya katika harakati za utetezi wa Marekani mweusi. Mpaka leo hii kuna sintofahamu na fumbo kubwa juu ya mauaji ya Martin Luther King Jr. Wanafamilia hawaamini kwamba James Foley ndiye muuaji wa King. Wanaamini alishinikizwa kukiri kosa hilo ambalo lilifanywa. Rest in peace, Martin Luther King Jr. Your legacy will live forever. Una mtazamo gani katika makala hii? Hebu niandikie sehemu ya comment kujua mengi zaidi kuhusu makala ambazo zitakuja. Na je, una mtazamo gani kuhusu makala hii ya Martin Luther King Jr.? Unachotakiwa kufanya ni kugusa button ya subscribe ili uweze kupata makala nyingi na nzuri ambazo zitakuja. Asante sana. Amani iwe juu yenu. Jina langu ni Morismakarius.